Somo letu la msingi litatoka katika kitabu cha Isaya, isomewe na lugha ya Kiswahili. Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Tusikie unabii wa Isaya ambaye alikuwa mmoja wa manabii wakuu na walitumika na Mungu kiwango cha kutoa unabii ambao ni mkuu katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unisomee kwa Kiswahili Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Tunashughulika na nira iletayo mateso. Nira iletayo mateso. Yes.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yenye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyobingirishwa katika damu.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Sikia kile Isaya anaongea kuhusu maisha ya wana wa Israeli kipindi wanaishi maisha ya utumwa, ambao maisha yao wamebebeshwa nira. Nira ni aina ya kifungo ambacho watu wanaishi. Wangapi wanajua ng'ombe za kulima? Tunajua eh? Vile ng'ombe mbili dume huwa zinafungwa, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa, alafu anawekwa mti fulani pale, uko na tumiti tuwili tuwili, alafu anaingizwa shingo zao pale ndani. Nafikiri uko na hiyo picha. Alafu unawafungia njembe hapo nyuma, unafanya nini? Unalima. Sasa kipindi hiki ndivyo maisha ya wana wa Israeli wanavyoishi. Maisha yao yamefungwa na nira, wanaishi kama hiyo picha ya ng'ombe. Sasa tutakosana, maana media inaendelea kushoot na mna cross cross camera. Wawapigie makofi maana wameelewa. Bwana asifiwe. Wakati media inashoot huwa kuna na usipite mbele ya kamera. Tuko pamoja? Sasa wana wa Israeli wakawa chini ya maisha ambayo ni utumwa, wanatumikishwa, shingo zao zimeinamishwa, hawawezi wakaona mbele. Tuko pamoja? Wakati ng'ombe zinatumikishwa huwa zinakaa hivi, ni namna hii, ni namna hii, alafu they are controlled, zinageuzwa na mwenye kuzimiliki, si ndio? Hazina uhuru wao zenyewe, haziwezi zikaenda zinavyotaka, zinafuata ule msingi wa melima wa kwanza, wanageuzwa, wanafuata ule msingi wa melima upande huu mwingine, wanageuzwa, wanafuata msingi wa pili. Si ndivyo huwa wanafanya? Hivyo ndivyo Waisraeli kipindi hiki walivyokuwa wanaishi, yaani watu ambao maisha yao yamefungwa, na vile yamefungwa wanazungushwa kama hizo ng'ombe. Mwambie mwenzako high five. Namwambia wanazungushwa hivyo hivyo kama ng'ombe. Yaani wanalima mpaka hiyo mnazihitaji hizo nini mpaka ziishe. Eh? Zinaitwaje? Hiyo mpaka ziishe. Ulima upande, ulima upande, ulima upande, ulima mpaka kaje kufanyaje? Kaje kuisha. Haya, leo hatulimi, tunaenda kufunga mkokoteni nyuma. Tunaenda beba changarawe, si ndio eh? Mawe, matofali ya kujenga, simiti, yaani wanafanyishwa kazi za utumwa. Lakini kipindi hiki nabii Isaya kuna maneno anayaelezea. Anasema, nisomee kwa Kiswahili polepole.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake,
Anaeleza sasa picha ya matukio ambayo yanafaa kuwepo katika maisha yao, kando na yale maisha wanaishi. Anasema kwa maana
umeivunja nira ya mzigo wake.
umeivunja nira ya mzigo wake. Tuko pamoja? Yaani hajatambua ni mzigo upi, maana wakati wamefungwa nira kuna mizigo wanafanyishwa kazi. Eh? Umenipata? Hatujui walikuwa wamebeba mawe wala ni changarawe wala wanavuta jembe ya kulima.
Tuko pamoja? Isaya anasema kwa maana umevunja nira ya mzigo wake,
Na gongo la bega lake.
Na gongo la bega lake, ambapo sasa ni hiyo dude kama hiyo gongo, sio wanatengenezwa hiyo gongo, eh? Alafu linachongwa vizuri, wanawekwa pale ndani. So Isaya anasema ameivunja. Na leo hii ndio maana niko hapa nikwambie, Mungu anatuambia anavunja hiyo nira na mzigo wake.
Amen.
Haijalishi ni mzigo upi ambao umewekwa kwenye shingo lako, kwenye maisha yako. Isaya anatuambia Bwana amevunja hiyo nira na mzigo wake. Mwambie mwenzako full stop. Inaitwa yes. Mwambie leo Bwana ananivunjia nira
Leo Bwana ananivunjia nira na mzigo wake.
na mzigo wake na gongo lake. Wajua kuna watu nilikuja kucheka siku moja, lakini nikajuta kwa nini nawacheka. Nilikumbana na baadhi ya watu katika maisha mpaka wamebend, mpaka umbo la mwili limechukua shape ya ile kazi wao wanafanya. Maana watu wameanza kushangawa, ama ni kushangaa? Kushangawa. Yaani huyu jamaa amekaa hivi, maana hapo huwa kumebebeshwa simiti, mahindi, ingine gunia, maharagwe, bande hilo lolote hilo. Kazi yake ni kubandikwa mizigo na kufanyaje? Mpaka mwili umekomaa, shingo, mabega yamekaaje? Mpaka anavyotembea ni kama wale watu wanainuanga jimu, unawajua? Akiinua jimu mpaka kifua inakaaje? Alafu anatembea namna gani? Ni utumwa.
Amen.
Halo? Sasa physically wewe ukawa wewe haupo hivyo, but spiritually kuna madunde umebebeshwa, kuna hali unaishi nazo, kuna maisha unakumbana nayo, mpaka tunakwambia komaa na hali yako.
Amen.
Mpaka Mombasa nasikia wanasema pambana na hali yako.
Amen.
Maana wengine mpaka wanasema nimezoea maisha yangu. Ama wengine nikiwahurumia mahali wanaambia ugongo wangu. Yaani amekomana maumivu na magonjwa mpaka ameyahamisha akawa ni ugonjwa
Wake.
Sure. Ndio maisha ya wana wa Israeli. Niulizie rafiki, na wewe uko wapi? Niulizie rafiki tena, na wewe uko wapi? Labda huyu hataki kuongea, amebebeshwa sana. Ongelesha mwenzako. Achana na huyo, uliza huyu mwingine, wewe uko wapi? Huyo labda ndio anashtuka. Uliza aliye nyuma ama aliye mbele, wewe uko wapi? Yaani kuna watu adui anawatesa, amewabebesha mizigo kiasi kwamba wanakomaa nalo. I hate that. Mwambie.